Tunauangalia mji wa Dodoma jinsi unavyoandaliwa kwa makazi ya watu watakaokwenda kufanya kazi huko Dodoma ambao ni watumishi wa umma, lakini mifuko haitatoboka sana kutokana na utaratibu ulioandaliwa na shirika nyumba nchini. Shirika la Nyumba la Taifa NHC limezindua mradi wa ujenzi wa nyumba 300 za watumishi wa serikali katika eneo la Iyumba mjini Dodoma unaogharimu shilingi bilioni 12.5. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Nehemia Mchechu amesema hiyo ni awamu ya kwanza ya mradi wao wa kujenga mji wa Dodoma, ambapo mwezi Machi mwaka huu zitakapokamilika watauziwa kwa watumishi wa serikali kwa kati ya shilingi milioni 57 hadi milioni 83. Aidha, Mchechu ameongeza kuwa wateja watakaounganishwa na baadhi ya taasisi za fedha, benki na bima ili kuwapunguzia gharama za kulipa fedha nyingi kwa wakati mmoja kwa dhamana ya mishahara yao.
Kwa hiyo tuna nyumba za aina tatu kwa sasa hivi. Kwanza ni nyumba zote zilizojengwa pale zitakuwa ni standalone houses. Nikizungumza standalone hazijaungana kama ambavyo tulizoea nyumba zetu za tunazojenga za chini zinakuwa semi detached, hizi hazijaungana, kila nyumba inajitegemea. Nyumba zote kama nilivyosema zina vyumba vitatu, lakini una nyumba zenye ukubwa tofauti. Una nyumba yenye ukubwa wa square mita 75, una nyumba yenye ukubwa wa square mita 85 na tuna nyumba kubwa zaidi yenye ukubwa wa square mita 115. Kwa hiyo hata bei zake zitatofautiana ya hizi nyumba. Eneo lile nilieleza vilivyopo pale, lakini hizi nyumba zitauzwa zikiwa na miundombinu yake kamili. Mnunuzi ataweza kupata title yake, na katika miundombinu iliyopo zitakuwa connected na maji, zitakuwa connected na umeme, lakini kuna barabara pale katika estate ile.
Uwezo wa shilingi 100.